Akaniuliza ulivyokuja hapa umeona nini? Nikamwambia nimeona nyoka, nimeona na miali ya kwenye pete.
Umeona nyoka?
Nyoka mkononi, alikuwa anatumia mafuta kama hivyo, lakini anaotoa mafuta ni nyoka, sio kupaka mafuta.
Oh.
Kwa
Huyu ni mtu amekuja kanisani,
This is a man who came to church,
lakini anaona watu wanaopakwa mafuta, kumbe ni nyoka wanawekewa.
but he's seeing people anointed, it's a snake doing that.
Nyoka wanawekewa, nyoka wanawekewa. Na yeye ni mganga yuko kanisani.
And this is the native doctor in the church.
Haya, nyie mnaopenda unabii,
Now those who are lacking, who like prophecies, those who like anointing oil,
mnaopenda mafuta, sikiliza, usipopona ukafe vizuri.
now hear this. If you're not healed, then you got to die.
Aha.
akaniambia nenda na usirudi tena hapa kwangu.
Akakufukuza.
So
Maana yake huyu hakuwa mtumishi wa kweli wa Mungu, na aliona huyu alichokiona atamwaibisha, atamuexpose.
this was not a true minister of God. He saw what this man saw would expose him.
Anachofanya ni nini? Anamzuia.
What he did, it was to stop him, to block him.
Aha.
Akaniambia hivyo. Niambia nenda usirudi tena. Akaniambia andika namba, nikaandika namba. Akanipigia, akaniambia hiyo siri, hicho ulichokiona, ila mimi nakufuatilia popote pale. Kwa hiyo sikuweza tena sehemu nyingine kutoka hapo sikuenda.
Na sio utani wanaposema na kufuatilia, huu ni ulimwengu wa roho.
It's not a joke. When they say they follow you up, it's not a joke.
Wamejaa mjini hapa, wamekaa kila mahali, maajenti wabaya wa kuzimu.
They are full in the city. They are everywhere. The bad agents from hell.
Nikatoka na hapo nikawa natafuta watu. Kuna dadangu mmoja yule Kanani anamjua, akawa anaenda ananiombea, lakini nikiombewa na mtu mwenye imani kabisa, najua kabisa huyu aloniombea anaweza kulimaliza shida yangu. Kwa hiyo kuna mmoja aliniombea, siku ya pili naye akanambia siwezi tena kukuombea tena, kwa sababu alikuja macho yamemvimba hivyo.
Maana yake kiwango.
That means that level.
Mmesikia eh?
Do you hear this?
Sio kwamba ule si alikuwa ameokoka.
Yeye alikuwa ameokoka.
Unajua, anamjua kabisa ni mwenye imani, ni mtu wa rohoni.
He knows he's a personal spirit.
Waombaji wengi wameharibika kwa sababu wanaingilia vita ambavyo sio vya level yao.
Many intercessors are destroyed because they get the battle not their level.
Hii ya kusema nimepewa mamlaka, kwa mamlaka nilionayo ipi?
This saying, I've been given authority by authority I'm having. Which authority?
Hujui kwamba watu wanakuwa katika mamlaka.
You don't know people grow in authority.
Wanafunzi waliletewa mtu mwenye pepo,
The disciples were brought a demonized child.
wakaanza kumkemea kuanzia asubuhi mpaka jioni, na pepo alikutoka.
They started to rebuke from morning to evening, and the demon was not cast out.
Alafu yule mtu akamchukua wakampeleka kwa Yesu.
And the person was taken to Jesus.
Na nikufundishe wewe mlokole, sio kila kitu cha kukiingilia.
I won't teach you born again people.
Nothing is neutral,
Hakuna kitu kipo tu.
but remember, some cases none of your business.
Kumbuka, baadhi ya kesi sio shughuli yako,
Is not your business.
wala sio shughuli yako.
Usiingilie vitu ambavyo Mungu hajakutuma.
Don't get in things God has not sent you.
Na saa zingine angalia kiwango chako cha kiroho.
And sometimes assess your spiritual level.
Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru. Daka hilo neno mimi.
Catch this word.
Maana yake umeshasikia sauti za watu wengi,
I command you. That means you heard a lot of voices.
na yamkini unailinganisha sauti yangu na sauti yao.
And maybe you compare my voice with their voice.
But I command you.
Lakini mimi nakuamuru.
That's the mystery of deliverance of this demon.
Hiyo ndio siri ya kukombolewa kijana huyu.
Hebu rudia nyuma yangu, sema mimi nakuamuru.
Mimi nakuamuru.
Yesu hakuongea statement ile kwa bahati mbaya.
Jesus did not talk like that accidentally.
Kwa nini? Kwa sababu hao watu walikuwa wameshasikia.
Why? Because these people have heard.
Ili pepo limeshakaa na limekemewa na wanafunzi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
The demon has been there, been rebuked from morning to evening.
Na siri ya ili pepo nini? Ni bubu na kiziwi.
And the secret is this the deaf and dumb spirit.
Kuna watu ambao roho walizonazo ni bubu na kiziwi.
Some people's spirits are dumb and deaf.
Mamlaka ulionayo ndio itakayokusaidia ufanye nini kwenye ulimwengu wa roho kama wewe.
Your authority will determine what you do in the spiritual realm as you.
Haambia ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke.
You deaf and dumb spirit, I command you.
You must grow in authority.
Lazima ukue katika mamlaka.
Na nitakuja kufundisha namna ya kuchochea kukua kimamlaka, kwa sababu hata kwenye ulimwengu wa roho wachawi wenyewe
And I'll come to teach how to fuel to grow in authority. In the spiritual realm, the witches wanakuwa kwa mamlaka.
they are growing in authority. Baada ya hapo ikaweje?
After that, what happened next?
Baada ya hapo mchungaji kuniambia vile, akaniambia bwana mimi siwezi tena. Yaani yule hakuweza tena kuja tena, alivimba sana. Nikamfuata dada mmoja anauza mishikaki ya mbuzi naye, nikamwambia sasa cha kufanya basi mimi nataka niokoke. Akawa kidogo ananipiga chenga. Kila kinipeleka kwa wachungaji, tunaombeana lakini hatufikishi lile Lengo mwisho wananiambia sisi ibada zetu tunatembea nyumba hadi nyumba.
Mwisho.
Akasema sisi tunapita nyumba hadi nyumba, nikamwambia njoeni kwangu. Basi akawa ndo hivyo, akawa yeye mwenyewe baada ya hapa kumwambia hivyo naona kama akapata kazi ghafla. Akawa tena nishapotezana naye.
Umeona eh? Yaani kuliko afunguke, mapepo yanaenda kufungulia mtu mlango wa kazi.
Rather than for him to be delivered, the demons can open the...
Si kila muujiza ni wa Mungu.
Not every miracle comes from God.
It's not every testimony you receive is from God. Kuna wachungaji ambao shetani imebidi awape hela ili wawe bize.
There are pastors that give them money.
Wasifunge tena, wasiombe tena, wasimtafute Mungu tena.
They should not fast again. They should not seek God again.
Mwambie jirani yako, si kila mlango unaofunguka ni wa Mungu.
Tell your neighbor, not every door that's open to you belongs to God.
Mwambie milango mingine ni ya adui shetani.
Some other gates.
Kwa hiyo akafunguliwa mlango wa kazi, hujamuona tena.
Sijamuona, ndo nikakutana na ndugu yangu Kanani, nikamuelekeza, akaniambia basi njoo kanisani. Tukaja huku. Siku ya kwanza nakuja nikatoka nikaanza kujiwasha, nikavimba mwili mzima.
Ulipotoka hapa tu.
Nilivyotoka tu hapa nikamwambia bwana, nikamwambia mke wangu, nikamwambia kule bwana, mimi naona kama nazidi kujiwasha tu, sijalala usiku kucha, mimi siwezi kwenda tena. Akanambia twende. Akanani nikamwambia, akacheka akasema bwana
Hasa na ulipokuja hapo ukaona nini na penyewe sasa?
When you came here, what do you see?
hapa siku ya kwanza nilivimba nikaanza kujiwasha. Siku ya pili nikaalisha, nikakutana na mchungaji mmoja yuko pale nje.
Nguvu za Mungu zinamtandika na
Power of God is flogging him, punishing him.
Sasa hii tabia ya kutoka hapa kwenda nje, nikawa najisikia aibu, nimekaa pale, mchungaji akaniuliza, wewe umetokea wapi?
mnatoka toka nje.
Nikamwambia nimetokea Ubungo. Unaswalia dhehebu? Nikamwambia mimi sina dhehebu, mimi Muislamu. Sema nimekuja hapa, nimekuja kuokoka. Akaniambia ah, sawa. Vipi? Nikamwambia tumbo inaniuma, ni hapa naenda chooni muda wote. Umeona, ilikuwa imenianza tu ghafla. Basi siku moja hapa katikati nikaongea na rafiki yangu Kanani, nikamwambia bwana, mimi nataka niende kule kanisa kule, naona lile lina nguvu. Sasa hivi hata kidogo nikiwa mambo yangu mengine sioni kujiwasha kuvimba. Kwa pikipiki yangu nilikuwa nimeweka kwa mtu akanisaidia hela. Sasa kunisaidia hela, kilichokuja kutokea pikipiki yangu kama siku tatu nilikuta iko nzima kwa ule mtu alikuwa anaendesha pikipiki yangu. Imagine nikaigomboe, nilikuwa nimeweka bondi pikipiki kubwa ya kuja, nilikuwa natumiaga mwenyewe kuendesha sio boda boda, pikipiki kubwa. Akasema chukua hela hii hapa, na akanipa na hela ya ziada. Nimeenda kuikuta pikipiki kama mtu alotumia miaka mitatu. Imeharibika, imeoza, yani iko ovyo ovyo. Nimeenda kuitengeneza kwa fundi, gharama yake 300,000. Nikahangaika na ile hela nikamalizia ikabakia.
Maana yake wanamtengenezea matukio, maana ameona pa kufunguka asifike kwa gharama yoyote.
They are creating events because the senior place to be delivered, it should not.
Basi tukawa tumetoa hela kama 200,000 hivi na kitu. Umeona? Basi ikabakia 100,000. Hiyo 100,000 hiyo. Kila mtu nilikuwa nimeongea naye ili mradi anipe hiyo hela, kama ndugu zangu, bwana mimi sasa hivi kutokana nilivyookoka tu mambo yote yamebadilika, majamaa wamenikataa, ndugu zangu wengine nao wamenikataa kwa sababu wanajua mimi nikishaokoka hii mizigo inarudi wapi?
Inawageukia.
Inageukia, na hii ndio ilivyo. Umeona? Kuna mmoja akanitumia message hapa, ngoja nisome hapa.
Sawa.
Message inasema hivi: habari mjomba, nadhani unajua sheria ya mtu akilitadi kwenye familia yetu.
The message says,
Sasa umeshakuwa sio ndugu yetu tena. Sasa tufike mahali nahitaji pesa yangu niliyokuazima kesho, au unipe kitanda walalie Waislamu wenzangu. Nachomaanisha ushajua kazi kwako. Pumbavu sana.
Kwa ulipokataa hivyo wanagundua wanakugeuka.
Wakanigeuka, nikaitwa jana kwa shehe. Shehe akaniuliza, na wakati naitwa jamaa yangu alinipigia simu, shehe mmoja hivi. Yule shehe anajuana na Waarabu, akaniuliza kwani wewe shida yako paka umebadilisha dini ni kitu gani? Basi akaniambia kwani shida ya kitu gani? Niwaambie jamaa zangu. Nikamwambia hamna tu, mimi nimeamua kuokoka. Kwa hiyo tukavutana kama masaa mawili hivi na yule shehe. Baadaye akasema basi kwa sababu mimi ndo nilikuwa rafiki yake sana ambaye nagawa nyama, misaada na nipatia mimi nagawa. Kwa akaniambia basi hivyo.
Yaani ulikuwa msaada kwake.
Yaani yeye akigawa vitu na Waarabu mimi ndo namsaidia, nachukua gari na supply kwa watu wale. Sasa nilipotoka pale kusema nimeokoka, jana usiku mke wangu alikuwa na mimba imetoka usiku huo huo. Ikaanza kutoka, tukaomba, nikampigia Pastor Flora, dada yupo hapa, na Pastor Flora ndo nilimpigia akanisaidia usiku.
Yuko hapa mke wako? Oh.
Hatari, nilihisi kama wazee ambao walopinda migongo wametusimamia, mimi sijalala usiku mzima.
Unaona Mizimu.
hunchback.
Asubuhi si tukaenda hospitali. Tumeenda hospitali tu vizuri, tumeenda hospitali. Basi kwenda hospitali tumerudi tukatulia, ile hali ikawa inakatakata, lakini yote ile hali imeanza vile kwa sababu si leo tulikuwa tumepanga tuje Tuje kanisani.
Kanisani.
Umeona? Tuje kanisani kwa
Leo Yesu amekuona.
Amen.
Jesus have seen you.
Amekufungua.
Amen.
Haraka sana mnatakiwa kubatizwa
Quickly, you have to be baptized
Sasa.
na kupita madarasa ya uongofu wapya.
and go through the class of new
Sasa.
Na kwa sababu vita hii sio ya kwenu, ndugu zangu, hii sio vita yake.
converts. This is not his battle.
Ni vita rahisi sana ikiwa ya Bwana.
It's very simple when it belongs to God.
Umenielewa my friend?
Do you understand?
Nataka ujue kuanzia sasa hii sio vita yako.
I want you to know from
Sasa.
Wakati unatembea mwambie Mungu, hii vita ni ya kwako.
now, this is not your war.
Mimi nimeshakuwa wa kwako, mimi ni mali yako.
As you walk, tell them,
Umesema vita sio vya kwetu, vita ni vya kwako. Unipiganie wewe mwenyewe, nami nitanyamaza kimya, nitauona utukufu wako.
Amen.
Sasa.
I say vita sio ya kwako.
I say, war is not yours,
Vita ni ya Mungu wa Ibrahimu.
Amen.
it's God's.
Kesho ni lini? Kesho Jumatano.
Tomorrow, Wednesday,
Mapema sana Apostle, nakupa hii kazi. Hakikisha wanabatizwa kesho.
Apostle, make sure, don't go to Dodoma.
Yaani usiende Dodoma hao watu hawajaingizwa mtoni.
These people must be baptized.
Wabatizwe, wafundishwe, waombewe na ujazo wa Roho Mtakatifu na uanze kuwafuatilia.
Amen.
Nitakuwa nawafuatilia hatua baada ya hatua. Vita yako imeisha katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa ngoja.
Now,
Kazi ya hii pete ilikuwa ni nini?
what the work of this ring?